Asante sana, asante sana Mr. Speaker. I think hata mimi pia
Nyuma, tusonge nyuma kidogo.
sitaongea sana. Oh, I think saa hii nimekaa sana kama sijaongea kwa media. Like kama wiki 2 sijaongea. Nilikuwa nasikia tu. Na ndugu yangu Nuru Okanga ameongea Mr. Speaker, nikiwa hapa ambapo yenye vita aliongea jana, kama angekuwa amefika class 3 term 2 angeongea vitu kama hizo jana, lakini maybe sio kupenda kwake aongee vitu kama hizo. Juu unaweza ongea vitu zingine, unaweza ongea vitu zingine hata saa zingine ukiwekea clip zako uambie Nuru Okanga, chukua bibi yako na mtoto wako ufinyiwe. Sasa ambie wewe sasa watch, watch vitu zake na akuwa anaongea akiwa na bibi yake na watoto wake, asikie vitu venye anaongea, ama in future akiwa mzee kabisa aletewe na mtoto wake ati dadi, babu, juu huko sisi wote tutafika babu, tunakuwa wazee, si ndio? Unaletewa, unaletewa ati babu, hey, huyu ni wewe. Unapata mtoto wake anachukua, mtoto mdogo tu anachukua na anachukua tu bwana kupiga nayo kichwa, anasema ukiongea hii kitu ulikuwa unafikiria nini? Mimi nilistuka venye ndugu yangu aliongea, but ni pole, hiyo ni yake, imetoka kwa mdomo yake. Usiku weka na suti yako, sitaki.
Eyawa.
Na Nuru, tafadhali, suti nimekupea 24 hours,
Arudishe.
Arudishe.
niletee
Arudishe bwana.
na pesa nirudishe.
Na 10%.
Hizo ni bwana. Oh, I think vitu zinafanyika venye, oh, hiyo ni kama mimi tu. Oh, I think sio Oria alifanya, ni Oria, sio wengi, ni mtu mmoja. Ambia serikali ule Oria mwenye alitumia bendera yetu ya Kenya vibaya achukulie hatua, sio wa Oria warudi Somali. Kuna Wajaluo wengi ni Oria, hata kuna Waluya wengi sahi ni Oria.
Eyawa.
Ukweli
Mumias.
iko bwana,
Muslim.
iko
Hapana, hapana. Wajaluo ndio Oria.
unakuja kutupima hapa.
Sasa unanyamaza na umesema Waluya
Na warudi
So
na wengi.
kwao.
kabla uongee kitu kwa mdomo yako, abu fikiria unaongea nini.
Na hao Somalia warudi tu kwao.
Baba ya mtu ndio najua mama ya mtu ndio najua baba ya mtoto. Saa zingine pia utapiga mdomo na wewe ni Oria.
Yeah, correct. Hey.
Hapana.
Hata mnafanana.
Na wajua wako hapa.
So kabla uongee kitu hapo, mimi nalipia unga ambayo Nuru Okanga hajaifanya advert yoyote, hajaifanya.
Oria hata mmoja umesimama na yeye tunaona. Eyawa.
Hajawahi, hiyo ni ukweli.
Na mimi namuita kama ndugu yangu. Usikufe njaa. Anapiga mdomo. Sasa hawezi enda ODM, hawezi enda UDA, hawezi enda DCP, ako tu. Ametusi huyu, ametusi huyu, ako ama.
Anatangatanga tu.
Ako tu. Mimi hata saa zingine kabla uongee kitu babe, fikiria. Unaongea nini? Mtu amekusula times 100.
Ya hii.
Siku nyingine utafanya mtu akwambie kitu yenye kuambia wewe. Na kabla uongee kitu, kuna mtu anajua wewe mpaka chini ya kitanda. So ukiongea mambo ya vitu fikiria. Mlipea pesa, mlifanya nayo nini? Unakuja kulelea Oria. Unaona alikula pesa, alikusaidia kula pesa.
Eyawa.
Yawa.
Uliona Oria Orara wote.
Yawa. Oria.
Ndugu yangu Mr. Speaker, hii nakwambia free. Nuru Okanga ni ndugu yangu na tena nampenda sana, lakini yeye anaropokoka tu. Hajui kile anaongea. Wewe bora chukua microphone. Ati ajui anaongea nini? Ati sijui nikienda sijui Sulu nitalamba kitu yake. Sasa hizo nini mtu anakuja kuongea kwa media? Sasa huyo Mr. Speaker, umechukua sasa umeweka kwa TV kubwa, umewekewa uwatch vitu zako. Alikuwa anaenda na kitambo Mr. Speaker, nampenda baba yake, nampiga, nampenda tu. Alikuwa anaenda na ndege nyumbani from airport Mpaka Kisumu na ndege.
Anarudi na motorbike.
Saa hii Nuru Okanga anaenda pikipiki ndo mpaka home, Mr. Speaker. Tena anarudi, Mr. Speaker. Na ndio makanga.
Anarudi aje?
Mr. Speaker, wana si tunaongea uongo, Mr. Speaker. Juzi ameenda na walikuwa wawili. Na ako na tanibu yake. Breki ya kwanza, oh, Kangemi. Oh, tu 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 papa, oh, anasimamisha Kangemi. Oh, Nuru Okanga, eh? Unafika wapi?
Nakuru.
Mumias. Songa mbele. Alibeba hivyo mpaka wapi? Orera Ward. From ndege mpaka pikipiki. Bwana nikuja kutusi mtu wewe.
Next sasa ni mguu.
Bwana kufanya advert sio kitu rahisi ndugu yangu. Mimi nilikupea kama ndugu yangu. Lakini kama umenionyesha madharau kwa kazi yangu, Mungu akusamehe na Mungu akuweke mzuri. Usiwahi kosa nuru.
Mahali pema peponi.
Mungu akupee. Lakini Oria, nitaongea na yeye. Na kama hatasikia ni mtu mkubwa. Mr. Speaker, wacha niingie kwa siasa, Mr. Speaker. Mr. Speaker, natoka hapa mbio mpaka Kisii. Watu wa Kisii, asanteni sana na ninawapenda zaidi. Mulichukua Matiang'i mukamtoka mukampeleka mbio mpaka Mount Kenya, mkawachia Raila Kisii. Sasa hiyo Kisii yote ni ODM. Wa Kisii wamechukua moja, wameenda nao huko Mount Kenya. Sasa hivi nyinyi wa Kisii hamuna party, mko na party gani? Hamuna.
Yawa. Ni ndizi party.
Mtumie hata akili yenu. Ati mtu ananunua mtu mmoja tu. Na wewe hata nyinyi wa Kisii, Uhuru anasema ati mtu ameona akaangalia ati Matiang'i. Akachukua Matiang'i, akaambia Matiang'i ndio ukwe ndio nikuchukue. Wanasema hai Matiang'i, Matiang'i naye anasema hai Matiang'i, nitawacha pati yangu, nitawacha pati yangu. O, nitaingia Mount Kenya, nitaingia Mount Kenya na watu wangu yote, na watu wangu yote. Saa hii Kisii ni ODM. Ni hawa. Mnaweza pati ya nini? Ati mnaona Mount Kenya. Uhuru alidanganya Raila.
Eyawa.
Na Raila yuko na akili. Sembuse Matiang'i. Ati sasa Matiang'i pia amekaa na Uhuru chini, Uhuru anamfunza. Sasa Uhuru sasa hivi anakuja amejua kutuambia ati hiyo ni mbaya. Kwenda huko bwana. Hakuna mtu mjinga.
Kwenda kabisa.
Ruto anarudia asubuhi na mapema. So William Samoei Ruto pia. Oh, renew contract na Raila haraka haraka. Baba, renew contract na Ruto mbio mbio ya 2032. Tutaki tuende maandamano hapa mbele.
Na uongeze miaka 7.
Hatutaki kwenda maandamano. Baba, hatuendi maandamano. Ruto lipa Raila renew contract yake mpaka 2032. Hatuendi maandamano. Hatuendi maandamano sisi tena.
Eyawa.
Juu kinafanyaka tunaenda maandamano si ni handshake. Na sisi tumekubali kuingia handshake. So kabla ifike 2032, baba, renew contract.
Haraka haraka.
Ruto fanya kazi haraka haraka. Baba lipwe.
Kabisa.
Renew contract tusiende. Juu kama hata lipwa kama kawa, baba ataambia watu wake,
Itakuwa kama kawa.
Ni maziwa na samaki juu.
watu ODM, hey, Ruto hajatoa.
Uweeh.
Tukutane Kamkunji. Meza fika wana ODM wa Kenya ni wale wale tu.